Rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema kwamba anapanga kujadili juhudi za kumaliza vita vya Urusi huko Ukraini na rais wa Urusi Vladimir Putin. Wanasema kwamba akizungumza na waandishi wa habari katika makazi yake mjini Florida, Trump ameweka wazi kwamba angependelea kufanya mkutano huo baada ya kuapishwa kwake tu Januari 20. Trump pia ameongeza kuwa anayo matumaini yake kwamba vita hivyo vya Urusi pamoja na Ukraini vitamalizika ndani ya kipindi cha miezi 6, na itakumbukwa wakati wa kampeni zake rais huyo mteule alisema kwamba atamaliza vita hivyo ndani ya kipindi cha saa 24. Vita kati ya Urusi pamoja na Ukraini vinaelekea mwaka wa tatu sasa, na Ukraini inahofia kwamba Trump atakapoingia madarakani Januari 20, msaada ambao anaupata kutoka Marekani unaweza kupungua kwa kasi. Na wakati wa hotuba yake ya mwaka mpya, rais wa Ukraini Zelensky alitoa mwito kwa Washington DC kutokupunguza misaada katika nchi yake. Na wakati huo huo, rais huyo mteule Trump ameendelea kutoa vitisho vya kudai kumiliki Greenland na rasi ya Panama, akisema kwamba maeneo hayo ni muhimu kwa usalama wa taifa la Marekani. Amesisitiza kuwa Marekani inayahitaji kwa usalama pamoja na kiuchumi na kijeshi, akisema Greenland ni muhimu katika kufuatilia meli za China pamoja na Urusi. Trump pia amekosoa Canada akisema kuwa inapaswa kuwa ni jimbo la Marekani kutokana na uhusiano wao katika mpaka. Na hata hivyo, waziri mkuu wa Canada ambaye anaondoka madarakani Justin amepinga wazo hilo akisema kwamba hakuna uwezekano wa kuungana kwa mataifa hayo mawili. Katika mkutano pamoja na waandishi wa habari, Trump pia alijadili masuala mbalimbali akipinga nguvu za upepo na kutaka ghuba ya Mexico iitwe ghuba ya Amerika. Na amedai pia kuwa rais wa Panama anasimamiwa na China, madai ambayo anakwambia yalikataliwa na rais wa Panama. Pia Trump amesisitiza kuwa Marekani inapaswa kabisa kuongeza udhibiti juu ya maeneo hayo muhimu kwa usalama wake.